Mabibi na mabwana, mbele yenu mimi ni Dr. Mama Kavumo au ni mtaalamu wa tiba asilia, kwa jina lingine niseme ni mganga wa kienyeji. Mimi Dr. Mama Kavumo ninapenda kuendelea kushia na nyinyi au tushirikiane katika kusaidiana. Si kila mmoja anaweza kwenda kwa mtaalamu. Kuna mwingine sehemu aliyopo hawezi kumfikia mtaalamu, kuna mwingine sehemu aliyopo hawezi kusaidika katika namna moja ama nyingine, lakini tayari umeshapata matatizo mengi, hauna msaada. Kwa hiyo mimi Mama Kavumo ni mama yenu, naweza kukusaidia, naweza kukuelekeza dawa ama tiba popote ulipo. Kwa hiyo mimi Mama Kavumo siku ya leo napenda nishare na nyinyi kwa wale wa mama ambao mna matatizo ya ndoa zenu. Wamama wenzangu, nimepokea malalamiko ni mengi, ni mengi, vilio ni vingi, wakiwa wanalia, wamekimbiwa na waume zao, wamekimbiwa na wababa nyumbani, wameachiwa familia. Kwa hiyo mimi Mama Kavumo nikasema hapana, vilio vimekuwa ni vingi, wamama wamekuwa wananyanyasika, wamama wamekuwa hawaishi vizuri, wamama wamekuwa hawalali usingizi kwa sababu ya ndoa zao kuingia kwenye mitihani. Kwa hiyo mimi leo Mama Kavumo napenda mama uliopo nyumbani, uliyekimbiwa na baba, umeachiwa familia, umeachiwa watoto, huna msaada. Leo nataka niweze kukupa njia namna gani unaweza kuondoka kwenye shida, unaweza ukaondoka kwenye tatizo. Kwa nini wababa wengi wamekuwa wanakimbia familia, wanaacha wamama nyumbani? Kwa sababu sasa hivi wanaume ni wachache na wanawake ni wengi. Wamama wenzangu, mkubali ukatae, huo ndio ukweli, lakini hatuwezi kupishana na kudra ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuyataka hayo na yeye ndio amefanya hayo kwa makusudi yake. Lakini sasa mimi leo nimekuja kuweza kuwasaidia. Ukiona mume wako ameacha familia, mume mliyeanza moja mkaweza kukutana, Mwenyezi Mungu akakukutanisheni mpaka mkaweza kupata familia, mkapata watoto. Leo huyo mume anakengeuka na kuachia baraka ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu au ambao umepata watoto, akaondoka, hasijali watoto wake ambaye amewazaa, kisha akatokomea huko kwa mwanamke mwingine. Inakuwa sio bure wa mama wenzangu. Huyu baba tunasema anakuwa ametengenezewa limbwata au anakuwa amevutwa kimadawa. Kwa hiyo ametengenezewa, kwanza amevutwa kimadawa, pili akatengenezewa limbwata, tatu akafungwa ili asikukumbuke wewe na familia yake, amkumbuke yule mwanamke ambaye amemchukua na kumfunga na kumweka huko chini ya uvungu asiweze kukukumbuka tena. Kwa hiyo huyu baba anaweza kufanyiwa hivyo, anayeweza kuwekwa chini ya uvungu hawezi kukukumbuka tena, kwa sababu akili yake, ufahamu wake wote umefungwa na kuwekwa chini ya uvungu wa mama yule alikuwa naye chini ya kitanda chake. Kwa hiyo akili yake anapotembea, anapokwenda kazini, anapokwenda popote, anakumbuka yule mama ambaye amemwacha kule, ambaye ni nyumba ndogo au tunasema ambaye ni hawala. Kwa hiyo anakuwa ni ngumu sana kukumbuka nyumbani kwake. Kwa hiyo namna gani wewe mama utatambua kwamba huyu mwanaume wangu mimi amewekwa chini ya uvungu wa kitanda? Kwa sababu kila utakachomwambia hakusikilizi, kila utakachomwambia huyu baba hasikii, hata kuacha riziki ya watoto wake ambao ni Mungu amewapa ni baraka, pia ni uzao wake. Ukiona baba huyo anasahau hata uzao wake, utambue huyu amewekwa chini ya uvungu wa kitanda. Utatambuaje amewekwa chini ya uvungu wa kitanda? Maelewano ya ndani hakuna, ndani kwake anapaona kama ni pabaya, ni watoto wake anawachukia, wewe mke wake uliompa baraka ya watoto anakuchukia. Kwa hiyo anakuwa ni mtu ambaye kama amevikwa kitu cha kumfunga kwenye akili yake asikumbuke familia yake. Utambue huyu mtu anakuwa amewekwa chini ya uvungu wa kitanda. Kwa nini nazungumza amewekwa chini ya uvungu wa kitanda? Huyu baba anakuwa kuna dawa amelishwa. Hii dawa inaitwa limbwata. Hii dawa ya limbwata asili yake inachukuliwa hii dawa, kisha mama anaweka vitu vyake. Akishawekwa vitu vyake, anachukua vingila vya baba. Nikisema vingila, ina maana anachukua nywele zake, anachukua unyayo wake, anachukua na kucha zake, kisha anafunga kwenye kitambaa cheusi. Kisha akifunga kwenye kitambaa cheusi, kuna vingila vya mama ambaye ni huyu hawala pia anachanganya na hivi vya huyu baba, Anachukua nyama, kama ni chakula ni nyama, ni kitoweo hiki au ni samaki mnofu, anachukua anapika kwa pamoja, kisha atauweka chini ya uvungu akifunga kwenye kitambaa ndani ya siku 3. Akishaweka ndani ya siku 3, kisha atampikia kwenye chakula na vingila vingine, kisha atamlisha huyu baba. Atakapofanya hivyo, atasahau familia yake, atasahau watoto wake, atasahau uzao wake, na huyu baba akili yake yote itakuwa kwa huyu mama. Kwa hiyo mama huyu aliyekuwa ameachia familia atakuwa ni mwenye kuhangaika, hata ufanye nini, hata aje nani, hata ukafanye nini, huyu mama na huyu baba anakuwa hawezi akili yake kurudi, kwa sababu tayari amedhibitiwa. Kwa hiyo wewe utakuwa ni mwenye kulia, utakuwa huna msaada. Sasa mama mwenzangu, ambaye wewe ndugu yangu umeachwa na huyu baba amekwenda kuwekwa chini ya uvungu wa kitanda, mimi naomba nikusaidie kwa siku ya leo. Naomba huyu baba, unapotambua tu mume wako amewekwa chini ya uvungu wa kitanda na amedhibitiwa, na sasa hivi wamama wengi wamekuwa na hiyo tabia. Mimi pia nimepokea kesi za namna hiyo. Mimi ni mtaalamu, mimi ni mganga, napokea watu wengi, lakini pia kesi za namna hiyo, wadada wanaochukua waume za watu wakawaweka chini ya uvungu wa kitanda, wakawakanyagia, wakawafunga, wakawashika, wakasahau familia zao. Malalamiko ni mengi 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 sana. Kwa hiyo mimi ninachozungumza, kwanza, nyinyi wadada wenye tabia hiyo, naomba muache, kwa sababu muache, mtapata matatizo makubwa, kwa sababu mama anapogundua kwamba baba kamwachia watoto, hana msaada, watoto hawaendi shule, watoto wanapata shida, hakuna atakayekubali. Wewe pia utatengenezwa tena bomu, na sisi wenyewe, mimi mwenyewe naweza kutengeneza hilo bomu ambalo wewe uliochukua mume wa mtu ukaenda ukamweka chini ya kitanda, ukaenda ukamfunga mume wa mtu, akasahau familia yake, akasahau watoto wake. Mimi pia naweza kutengenezea bomu, wewe pia ukapata shida maisha yako yote. Kwa hiyo wewe mama uliyepata shida, mume wako akachukuliwa, umeachiwa familia, umeachiwa watoto, naomba futa machozi, nisikilize haya nayokuambia. Kitu kikubwa kwa sasa, naomba kwanza, utakapogundua mume wako kafanyiwa hayo, ni mwanaume anakuwa hasikii, mwanaume anakuwa hatulii ndani, hata tendo la ndoa hataki, hata kukugusa pia, ile kukugusa tu, kutambua huyu ni mke wangu, nimemuoa na tumezaa naye watoto, hataki. Akikuona na kuona kama amekuona kitu kibaya, maelewano ndani hakuna, hataki ushauri wako, hataki mpange ndani ya nyumba, huyo anakuwa ameshashikwa. Kwa hiyo mama, nachokwambia utakapoona tu hizo dalili, tambua mume wangu kashashikwa na kashafungwa na kashawekwa chini ya uvungu wa kitanda. Kwa hiyo unachotakiwa kumsaidia, kwanza chukua shati lake ambalo atakuwa amevaa kwa siku hiyo. Utakapochukua shati lake huyu baba, cha kumsaidia, utachukua na moto, utachukua moto na jivu. Ukiwasha moto pale ndani kwako unakuwa kuna jivu, lile jivu chota, chukua chungu ambacho hujawahi kukipikia, weka lile jivu, chukua maji ya bahari, popote maji ya bahari au maji ya mto unaotembea, maji yanayotiririka mtoni, chukua chota. Utakapochota weka kwenye chungu, chukua moto ulioukoleza saa 12 jioni, muda wa jioni, muda unaojua unapoenda kuzama. Chota, chukua moto wako ulioukoleza vizuri, ambao hujabandika kitu chochote, chukua kile chungu, chukua yale maji yanayotiririka, chukua na lile jivu lililolala, chukua shati la mume wako, kata kidogo asijue, maana mara nyingi inatakiwa asijue wala sitambue kwamba umefanya hivyo. Kata kwenye pindo ya nguo yake. Utakapokata changanya kwenye yale maji. Utakapochanganya, tia nia, sema kuanzia leo na kufungua wewe fulani bini fulani mzaliwa wa fulani, umefunikwa chini ya uvungu wa kitanda, mimi nakufunua mume wangu fulani bini fulani. Huyo aliyekufunika si mtu sahihi, mimi mke wako nakufungua kuanzia leo. Naomba Mwenyezi Mungu nisaidie, naomba mizimu mnisaidie, mizimu ya kwa baba, mizimu kwa mama, waombe, kwa sababu sisi wa Afrika asili yetu ni hii. Kwa hiyo usione watu wanakwambia unakuwa umemwasi Mungu, hujamwasi Mungu kufanya yanayokusaidia. Hata Mwenyezi Mungu anakwambia jisaidie na mimi nitakusaidia. Kwa hiyo unapofanya pia Mwenyezi Mungu unamuomba Mungu pia anabariki, kwa sababu kumzuru mtu unamsaidia mume wako aliyepotea. Kwa hiyo utatia nia kwamba Mwenyezi Mungu nisaidie. Mizimu ipo, mtu asikudanganye. Ukisema mizimu ya kwa baba, mizimu ya kwa mama, mizimu ya kwa bibi, wote naomba mnisaidie, nao watakusaidia kwa sababu hiyo ni asili yetu. Nao watakusaidia kwa sababu wataona kizazi chao kimepotea na anaacha kizazi chake kipotee. Kwa hiyo mama uliye nyumbani, dada uliye nyumbani, acha kulia, Fanya haya ninayokuelekeza, na Mwenyezi Mungu atakusaidia na Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mimi sina mengi kwa siku ya leo, ninasema karibuni sana, na wamama, futa machozi, mkombozi wenu nipo, na kwa mengi zaidi wasiliana na mimi, nitakupa mwongozo na Mwenyezi Mungu atabariki. Karibuni sana.